Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kusimama na sisi. Jamani, wana Padre Pio, changamoto ni nyingi, lakini tumtumainie na tumtegemee Mungu. Tukimtumainia na kumtegemea Mungu, Mungu mwenyewe hutuongoza. Mwenyewe hufungua maisha yetu. Kwa hivyo imani yetu kwa Mwenyezi Mungu isirudi chini hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Imani isirudi chini hata kidogo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 7, tutasoma kuanzia mstari wa 54 hadi 60. Wale wazee wa baraza waliposikia hayo, walighadhabika sana, wakamsagia meno kwa hasira. Lakini Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, akatazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu. Akasema, tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na Mwana wa Mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi wa kijana mmoja jina lake Saulo. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Baada ya kusema hivyo, akafa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na Mwana wa Mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, kuna vitu au mambo ambayo sisi tunaonyeshwa ambayo wanadamu wengine, watu wengine hayawaoni. Kwa sababu ya ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu, kuna vitu vingi Mungu anatufunulia. Kuna mambo mengi Mungu anatufunulia, ila watu wengine hawayaoni. Hawaoni. Kwa sababu ya ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu. Mtazamo wetu wa mambo au wa maisha ni tofauti. Watu wengine pia wanatazama kitofauti. Lakini kwa vile tunamtumainia Mungu, tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu hututetea, Mungu hutupigania, Mungu tuweka vizuri. Sasa wana Padre Pio, mjue kwamba jinsi tunavyo, kuna vitu sisi tunaona kwa sababu sisi ni Wakristo, sisi ni wana Padre Pio, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu ni ya karibu sana. Sasa tuonavyo mambo sio waonavyo watu wengine, hata wengine hawayaoni, hayawaoni kabisa.
ni tofauti. Tukiwa Subukia, wakati mmoja nikiwa Subukia kwa mlima wa Mama Bikira Maria, Mama Maria alitokezea, watu wanamuona, watu wengi, sio mimi peke yangu, watu walikuwa naona. Sasa mtu ambaye nilikuwa nimesimama naye ninamuonyesha, ndio ona, ndio huyu, akaniambia aoni. Kai, ndio huyu wote auoni? Aoni. Mimi nikaachana na yeye. Nikagundua kwamba jinsi tunavyoona vitu ni tofauti, na Mungu anaweza amua kujionyesha kwa watu fulani kwa sababu ya mahusiano yao na yeye, kwa sababu ya mahusiano yao na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sisi mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu ni ya karibu sana. Sisi tuko karibu sana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na vile tuko karibu sana na Mwenyezi Mungu, ni yeye mwenyewe anatufungulia njia. Ni yeye mwenyewe atatuonyesha vitu ambavyo hata watu wengine hawatajua, hata tukiwaelezea hawataelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Stefano huku anamtesa na huku anateswa huku na huku anaona nani? Anaona mbingu zimefunuliwa. Watu wanang'ang'ana na mwili kumtesa, kufanya maisha yake kuwa magumu, na mbingu zinafunguliwa kwake. Mbingu zinafunuliwa kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Mbingu zinafunguliwa kwake. Wana Padre Pio, songa karibu na Mwenyezi Mungu. Ukisonga karibu na Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atakutendea katika maisha yako. Ukisonga karibu na Mwenyezi Mungu, utashangaa vitu vingi ambazo Mungu atafanya katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Stefano anamhubiri Kristo mfufuka. Stefano anatangaza ukweli kwamba wokovu unapatikana kwa nani? Kwa huyu Kristo. Wokovu tunaupata kwa Kristo. Hatuna mahali pengine pa kuenda. Na huyu ndio Kristo ambaye ulimwengu ulimkataa. Kristo ambaye ulimwengu ulimkataa, lakini kumbe ndiyo Mungu. Sasa huyu ndio Kristo ambaye Stefano alimhubiri. Alisema ukweli wake. Ni kama unapohubiri Kristo, ukweli wake unakosesha watu amani, kwa sababu mambo ambayo wanafanya, Wakilinganisha na ukweli ambao uko mbele yao, inaonekana wazi kwamba hawafanyi vizuri. Inaonekana wazi kwamba hawafanyi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo, hawafanyi vizuri. Sasa kwenye somo letu leo, naona wale wazee wa baraza waliposikia mafundisho ya Stefano, waliposikia msimamo wake wa kumtangaza Kristo, wa kumfuata Kristo, wa kumtumikia Kristo, walighadhabika sana, wakamsagia meno kwa hasira. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wengi kwa sababu ya msimamo wako wa kumfuata Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya msimamo wako wa kumtangaza Kristo, kwa sababu ya msimamo wako wa kumtangaza Kristo, wanakusikilia hasira, wanapandwa na hasira kwa sababu hawataki umfuate Mwenyezi Mungu, hawataki umtangaze Kristo, wanataka uishi kama wao. Maisha yako inawa challenge, maisha yako inawa challenge kabisa. Kwa sababu wewe umekuwa mtu tofauti, wewe msimamo wako wa Kikristo unawakosesha amani. Msimamo wako wa Kikristo unawakosesha nini? Amani. Wacha wakasirike, lakini wewe umesema ukweli, unahubiri ukweli na unamsadiki Mungu ambaye ndio ukweli. Unamsadiki Mungu ambaye alikufa pale msalabani na akazikwa na akafufuka katika wafu. Watu hawa wazee wa baraza walimsagia meno kwa hasira. Lakini Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akatazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu. Hawa wanaendelea na makasiriko yao, na Stefano ana transcend, anapanda juu, anaenda juu zaidi. Stefano amejawa na Roho Mtakatifu. Hata tunapoendelea kujiandaa kwenye Pentekoste, Roho Mtakatifu tumpe nafasi katika maisha yetu. Atakupa ujasiri fulani ambao mwanadamu wa kawaida hataweza. Atakupa nguvu fulani. Atakupa nguvu fulani. Shika njia za Mungu na mpe Roho Mtakatifu nafasi. Ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, hata watu wakikukasirikia, hata watu wakikukasirikia kwa sababu umesimama kwenye ukweli, si ati umewakosea.
Umesimama kwenye ukweli, haitakusumbua. Lakini ikiwa tu uko tu hujajazwa Roho Mtakatifu, watu wakikasirikia unasema hata mimi nitawakasirikia. Si aniongeleshi, hata mimi sitamuongelesha. Si anisalimii, hata mimi sitamsalimia. Utaanza hivyo. Utaanza hivyo. Watu tuko hapo, hawa watu wako hapo ulimwenguni na Stefano, lakini Stefano tayari anaona wapi? Mbinguni. Jamani, ni vizuri kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Akaendelea kutangaza akasema, tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa. Yaani siko pamoja na nyinyi hapa. Nyinyi mnaona hapa, mimi naona mbali. Mbingu zimefunuliwa. Ujue unaposimama kwenye ukweli wa Kristo, unaposimama kwenye kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu, vitu ambazo unafunguliwa kuona, funuliwa kuona ni vikubwa na vya hali ya juu kuliko vile ambavyo watu wa kawaida hapo ulimwenguni wanaona. Kwa hivyo Stefano ashaona mbingu zimefanya nini? Zimefunuliwa. Ziko tayari kumpokea yeye. Ziko tayari kufanya nini? Kumpokea yeye. Na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Jamani, ni vizuri kuwa rafiki wa Mungu. Ni vizuri kusimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaona vitu vikubwa hivi vya Mwenyezi Mungu. Na wewe unaona tu wao sijui, unaona vitu vibaya. Unganika na Mwenyezi Mungu uone vitu za kimungu. Uone mambo ya mbinguni. Uone mambo ya kumtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa nimewaambia kila ambacho Stefano anaona watu wengine hawaoni. Anawaambia tazameni, ninaona hii. Nyinyi fanyeni chenye mnataka kunifanya, lakini mimi connection yangu ni ya wapi? Ni ya juu. Siko kwenye kiwango chenyu. Kiwango changu ni cha juu. Kiwango cha juu. Huo ndio ukweli. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao. Hawataki kusikia ukweli. Hawataki kusikia kwamba mbingu zimekufungukia. Hawataki kusikia kwamba mbingu zimefanya nini? Zimekufungukia wewe. Hawataki, wakaziba masikio. Unajua ni watu wabaya sana. Lakini ni wajinga kwa sababu hata uzibe masikio hivi, weke mikono usisikie, tayari Mungu anafanya kazi yake.
Hata ufunge masikio namna gani, tayari Mungu anafanya kazi yake. Mungu anafanya kazi yake. Mungu anafanya kazi yake. Kuna watu wengi ambao huziba masikio, hawataki kusikia neno la Mwenyezi Mungu, hawataki kutusikia tukihubiri, hawataki kusikia ukweli tukiwaambia ukweli. Lakini siku ya leo mjue kwamba ukweli ambao unasema, hata kwenye familia yako, hata kwenye ukoo wako, unaposimama katika ukweli, kuna watu wengi wanaziba masikio, hawataki kusikia kabisa, kukusikia kabisa ukiongea huo ukweli. Wanasema kaa na ukweli wako, kwa sababu unaona hapa watu wote katika, sikiza, ni watu wote. Usitarajie mtu kuwa upande wako, mwana Padre Pio, usitarajie mtu yeyote kuwa upande wako. Hawatakubali, hawatakubali kuwa upande wako. Hawatakubali kuwa upande wako. Wote wanaziba masikio kabisa. Kwa hivyo usitarajie mtu kusimama upande wako kukutetea, mwana Padre Pio. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja. Kwa pamoja utapigwa, utafanyiwa vitu vibaya, utadhulumiwa, utafanyiwa vitu ambavyo sio. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi tumepigwa mawe? Mawe ya vitina, mawe ya masengenyo, mawe ya magonjwa, mawe ya kufungiwa huduma, mawe ya uchawi, mawe ya ushirikina, mawe nyingi tumepigwa, mawe ya maroho mabaya. Na unapigwa na watu ambao wamekataa kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu na hujawakosea. Hivi ndivyo watu huwa wanainuka tu katika jamii. Hujakosea watu, hujawafanyia kitu kibaya, lakini wanainuka, wanaanza kukupinga, wanaanza kuwa kinyume na wewe, wanaanza kufanya tu vitu vibaya. Wanaanza kufanya tu vitu vibaya kwako. Walimpiga mawe. Watu wote mnapiga mtu mmoja mawe. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi wa kijana mmoja jina lake Saulo. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali. Jamani, hii ni neema gani? Neema kubwa sana. Wana Padre Pio, tujifunze kutoka kwa Stefano. Wakati watu wanakupiga mawe, wewe endelea kusali. Wakupige kama unasali. Usianze kuokota hizo mawe na kuwarushia tena. Usianze kuokota hizo mawe na kuwarushia tena. Wewe endelea kufanya nini? Kusali. Endelea kusali. Wana Padre Pio, hii ni neema kubwa. Naomba nawaombea hii neema. Tunapitia changamoto nyingi, watu wanatufanya vitu vibaya, hatujawakosea. Usianze kurushiana nao maneno.
Usianze kutukanana na wao. Wewe sio level yako, hiyo sio kiwango yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo sio kiwango yako. Wewe endelea kutafuta uso wa Mungu. Endelea kuunganika na Mwenyezi Mungu. Endelea kusali. Endelea kusali na kusali kabisa. Endelea kusali na kusali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kusali na kusali kabisa. Watu hawatachoka kukupiga mawe, wataendelea kupiga mawe kazini, kwenye familia yako, kwenye mtaa, kwenye huduma, kanisani, wapi, watu watakupiga tu mawe, lakini endelea kufanya nini? Kusali. Na uombe neema ya kuendelea kusali wakati unapigwa mawe na watu, na watu wote watakugeuka kwa kupiga mawe. Unaposali, sali kabisa hata kuhusu mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Achana na wewe, endelea kusali kuhusu mahusiano yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Stefano alisema, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Nalilia roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue mambo ambayo watu wanatufanyia sio mazuri, wanahitaji kulaumiwa, lakini Stefano aliwaombea msamaha. Wana Padre Pio, kuna watu wengi wametufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Kwa sababu sisi tunaona mbingu zimefunuliwa, kila ambacho kiko mbele yetu ni kikubwa. Achana na hizi vitu. Acha kushikilia watu ambao wamekutesa. Acha kushikilia watu ambao wanakudhulumu. Acha kuwashikilia. Waachilie. Samehe watu. Kuwa na moyo wa kusamehe. Najua wamekufanyia mabaya. Najua wamekudhulumu. Najua wamekuumiza. Najua wamefanya maisha yako ikuwe magumu. Najua wamekufanya upitie tu kwa mambo mabaya. Wasamehe. Amina, wasamehe kabisa. Wasamehe kwa sababu level yako ni tofauti. Wasamehe kabisa kwa sababu kiwango chako ni cha juu. Wasamehe kabisa kwa sababu wewe unajua kule ambako unaenda, unajua kila ambacho unafanya. Samehe watu ambao wamekutukana, watu ambao wamekupiga mawe, watu ambao wamekudhulumu kwa njia moja nyingine. Waachilie. Amina, waachilie na waachilie kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tazameni, ninaona mbingu zimefunuliwa na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Kama unaona mambo makubwa kama haya, hii ni ndogo, achana nayo. Mwana Padre Pio, samehe, songa mbele. Usikwame hapo kwenye hao watu. Hawatakuua wewe, ufalme wa mbingu unakungojea. Ufalme wa mbingu unakungojea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo hiyo neema ya kusali hata wakati tunapitia magumu, hiyo neema ya kutazama mbingu. Angalia mbingu, divine, angalia juu, acha kuangalia watu, ili Mungu aendelee kubariki maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa baraka ambazo umetujalia, nakushukuru kwamba unatulinda kila wakati. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila mwana Padre Pio.
Roho wake Mwenyezi Mungu na akafanya kazi juu ya maisha yenu. Roho wake Mwenyezi Mungu na akawatetee na akawapigania katika maisha. Naanza kusimama kinyume na mabaya, naanza kusimama kinyume na nguvu za giza, naanza kusimama kinyume na roho ya kuchoka, ile kusikia kwamba umechoka, wamekutesa ya kutosha, unataka kujiunga nao ulipize kisasi. Mungu atuondolee hiyo roho, atuondolee ile roho na afungue njia. Mungu na akawafungulie njia nyinyi kama wana Padre Pio, njia za kustahimili mapigo, kustahimili mawe kazini, nyumbani, kwenye huduma, mahali ambapo unakaa. Damu Takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Na pia tunaomba divine connection. Mungu, tunapopitia changamoto hapa, sisi tunaomba tukuunganika na wewe. Tunaomba tuunganike na Mwenyezi Mungu. Tunaomba tuunganike na Kristo. Tunaomba tuunganike na Yesu mwenyewe. Kristo, endelea kutawala na kutawala kabisa katika maisha yetu. Damu ya Yesu ikafanya kazi. Tunasimama kinyume na mabaya, nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na nguvu za kishetani. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho wake Mwenyezi Mungu. Tembea ukiponyesha, tembea ukiimarisha, tembea ukifungua njia. Tupe nguvu ya kustahimili mawe, ya kustahimili mapigo. Na pia kwa njia ya kipekee naomba baraka katika mikono za wana Padre Pio. Mungu, tunapitia changamoto nyingi za magonjwa, za njaa, za shida kazini. Mungu, ingilia kati na utupe suluhisho. Tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Hatuna mahali pengine pa kuangalia, ni wewe tu tunaangalia. Neema zako ziendelee kufanya kazi. Ushindi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana kwa kila mwana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Padre Pio, tuombe hiyo neema ya Stefano ndani yetu. Tuombee hiyo neema ya kutazama juu mbinguni na kumwangalia Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Ni Father Aga. Asanteni sana. Tuzidi kusali na kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.